Wachezaji wetu wamecheza dhidi ya timu ngumu sana. Red Arrows ni timu ambayo ni klabu bingwa kule kwao, inashiriki mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, na kwa hali hiyo si timu ambayo ni nyepesi. Tumeona Young Africans katika kipindi cha kwanza kabisa waliweza kujichanganya na jamaa wakachukua nafasi wakashinda goli moja. Lakini kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba mpira ulikuwa ni wa kasi sana kwa timu zote mbili. Na backline ya hawa Red Arrows ni kali sana, ni moja wanajipanga vizuri sana. Ni timu ambayo yawezekana kabisa ikaleta ushindani katika mashindano ya Afrika. Lakini kwetu sisi Young Africans nimefurahi kuona timu ambayo inaweza ikafanya kitu anaita comeback, kwa sababu wale si watu wepesi, lakini Yanga ilishambulia sana, lakini kama mlivyoona backline yao ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwapita. Kikubwa ni kwamba Young Africans wamepata ushindi, tuwapongeze, na imetupa matumaini kwamba Young Africans wana timu nzuri sana. Hakika wana timu nzuri ya kushindana na kulitetea kombe la Premier League, lakini vile vile licha tu Premier League, tuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya vizuri katika mashindano haya ya ngao ya hisani.
Umeona kwenye nafasi ya ushambuliaji mmeongeza washambuliaji wawili. Baleke amecheza kipindi cha kwanza lakini Prince Dube kipindi cha pili. Nataka unipe tathmini kwa namna ulivyotazama wote wawili. Baleke kwa namna alivyocheza na Dube.
Actually wote walikuwa na mchezo mzuri leo. Lakini kama nilivyokuambia, backline ya Red Arrows haikuwa nyepesi. Hivyo kidogo ilimpa tabu Baleke, lakini ukiangalia performance yake ni performance nzuri. Na mimi nashangaa ni kwa nini kuna timu fulani ilimwacha mchezaji mzuri kama yule ambaye na hakika kabisa atakwenda kuisaidia sana Young Africans. Prince Dube mchezaji mzuri, wakati wote akipata nafasi ya kupiga anapiga, na mpira ni magoli na magoli ni mashuti. Hivyo Young Africans wamelamba dume kusema kweli kwa wachezaji hawa wawili.
Ameimbwa sana hapa leo Abuya. Kila mtu akasema ule Abuya ni kama amefunga baruti kwenye miguu. Anapiga mashuti yenye maana sana, lakini pia ameongeza ushindani wa hali ya juu kwenye eneo la kiungo la klabu ya Yanga. Namna ulivyomtazama wewe ni mtoboli.
Duke Abuya kwanza ni mchezaji ambaye ana height nzuri, lakini ni intelligent player, na uzuri ana kasi, anajua penetrations, anajua shooting. Shooting yake ni nzuri sana, yani mashuti yake makubwa. Sisemi kwamba ataongeza ushindani, lakini ataongeza chachu ya ushindi kwa Young Africans. Ni mchezaji mmoja mzuri sana, na pale vile vile tumepata mchezaji mzuri sana mno, tumepata mchezaji mzuri sana.
No. Kule
Unajua uzuri wa Yanga sasa hivi kila mchezaji ni mzuri na anaweza akatusaidia. Kuna kile kitu anaita bandika bandua, yaani yule mtu tunambandua tunabandika mwingine, huwezi ukaona tofauti. Wote ni wachezaji wazuri sana
Kule kwa Lomalisa ameingia Boka kule na anaonekana yuko fit sana.
hakika. Mimi ndio maana labda niseme nimpongeze Mwalimu Gamondi kwa kuweza kufanya tathmini nzuri sana ya kuweza kujua nini uwezo na nguvu ya Young Africans kwa kikosi ambacho tumemaliza nacho, nini mapungufu ya Young Africans, na alichofanya yeye ni kujaza yale mapungufu, kwa sababu hebu angalia katika msimu uliopita hatukuwa na strikers hasa wazuri ukimuondoa Mzize, lakini wengine wote ni midfielder, lakini tumefanya vizuri. Sasa leo tumepata striking force ya watu watatu ambaye ni Mzize,
Baleke.
nani huyo Baleke na Prince. Hawa watu watatu ukiongeza sasa na midfield yetu ambayo ni kali sana ya kina Aziz Ki. Leo umemwona Nzengeli alifanya kazi, Pacome umeona alivyokuwa anafanya kazi. Hata Chama kafanya vizuri.
Chama pia.
Yaani kila mchezaji unayemgusa kusema kweli alikuwa na moments nzuri za kuweza kufanya Young Africans iweze kutisha.
Jana wenzenu walikuwepo hapa. Watani zenu wa jadi ambao tarehe 8 mnao Simba Sports Club nao walishinda kwa goli 2-0 dhidi ya APR kutoka nchini Rwanda. Kwa namna walivyowadodosa.
Mimi sipendi kuzungumzia hii timu lakini mimi napenda timu ambayo inatafuta a strong opponent.
Wanatafuta timu ngumu na kali ili kujipima. Hatuchezi mashindano kama haya ya Bonanza. Okay, ni vizuri kushinda, lakini kuangalia timu yako ina uwezo gani, ina nguvu gani, ina upungufu gani. Tafuta timu kali. Sasa leo unatafuta timu nyepesi ucheze nayo uweze kuifunga. Kesho unakwenda kukumbana na timu kali kama Yanga, utafanya nini? Itakuwa ni aibu. Hivyo mimi napenda sana Young Africans misimamo yao ya kutafuta mechi kali. Hii mechi ilikuwa kali na nguvu, haikuwa mechi nyepesi. Wangekuwa APR hapa leo wangeondoka na kapu la magoli. Wewe umeona jinsi gani Young Africans walivyokuwa ni wakali zaidi. Shoots ambazo zimepigwa na yule kipa wao ni mzuri. Kipa wao ni mzuri sana, hasa wa kipindi cha pili. Alikuwa ni kipa mmoja mzuri sana, kwa sababu wewe umeona anaokoa double saves. Anapigiwa mshuti mkali, anaokoa, unapigwa mwingine anaokoa. Angekuwa ni APR wale, si ingekuwaje?
Kwa tarehe 8 unaona nini?
Tarehe 8, saa nyingine
Watu wa mjini wanasemaje? Usinene ukamara.
usiulize makofi polisi. Kabisa mimi naonea huruma ndugu zangu, lakini ndio mpira. Lazima waje uwanjani na lazima tuwafunge. Hatuna jinsi nyingine.
Lazima kabisa.
Lazima tuwafunge kwa sababu sisi tunataka ile ngao. Sasa bila kuwafunga wao sisi tuna wewe mzee unataka kwenda peponi kufa utaki, maana yake nini?
Inabidi ufe uende peponi.
Lazima ufe alafu ndio uende peponi. Sasa huku utaipata wapi pepo?
Huwezi kupata, eh? Hivi Aishi Manula Tanzania wani huyu, lakini kuna kama mambo yaeleweki hivi. Jana amesauliwa kutambulishwa kama Mtanzania ambaye tunategemea golikipa mzawa.
Kusema kweli mimi sifuatilii timu ile, si ile timu sifuatilii.
Kweli kabisa.
Yaani hata ukiniambia nitaje majina ya wachezaji wao napata shida sana.
Kweli.
Kabisa, kabisa. Namjua yule nani, yule anaitwa Jacqueline au nani, sijui kuna Deborah.
Debora. Debora namfahamu vizuri. Na jana akafunga goli pia.
Kwa sababu jina la kike, lakini otherwise hapana, mimi si anaitwa Deborah.
Wanamuita Debri. Debora.
Na jina la pili sijui Jacqueline sijui nini, kitu kama hiyo.
Ule. Asante sana.
Asanteni.
Shukrani.